Mchezo wa Mzizima Dabi umekamilika na Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 3-2. Mchezo ambao ulikuwa ni wa kukatana mashoka, Stephane Aziz Ki akifunga hat-trick yake ya kwanza ya msimu wa NBC Premier League baada ya kufunga mabao matatu ambayo yameipatia Yanga alama tatu. Yanga ni tatu, Azizi ni tatu. Mchezaji ambaye ameonyesha performance bora katika mechi ya leo, kafunga mabao mazuri, ukiacha free kick ambayo aliifunga ikimwacha golikipa ashindwe kuudaka mpira ule. All in all, ulikuwa ni mchezo mzuri ambao umetuonesha sifa na timu ambazo zimekuwa zikikutana mara kwa mara. Msimu uliopita mchezo wa kwanza Yanga alitoa suluhu ya bao 2-2, goli la mwisho la Stephane Aziz Ki, lakini still haikuifanya Yanga ipate ushindi. Mchezo wa leo Yanga imecheza kikubwa, Azam imecheza kikubwa, lakini matokeo yameenda kwa upande wa Yanga. Acha niwape maua yao. Yanga kacheza fresh, Azam kacheza vizuri. Tukio lingine la ambalo nimelipenda kwenye mchezo wa leo, licha ya Azam kusemwa sana kwamba huwa wanakamia mechi, lakini katika mchezo ambao nimeuona wa leo, Azam alikuja akacheza vizuri, alirelax, kuna muda alitumia nafasi zake vyema, alicheza mpira mzuri, haswa nikimsifia Faisal Salum ambaye alikuwa muda mwingi alikuwa akipata mpira alikuwa anacheza vizuri. Ukitizama mchezo wa kwanza ambao Yanga alicheza na Azam kule kwenye dimba la Tanga, ambapo Faisal Salum hakuonyesha kiwango bora, lakini leo hii kaonyesha kiwango ambacho nikitizama ni kitu ambacho akikifanya kwenye michezo kadhaa mbele atakuwa ni mchezaji mzuri katika kikosi cha Azam. Yanga imepata matokeo, inaenda kwenye nafasi ya pili huku ikijiwinda kucheza na Singida Fountain Gate siku ya Ijumaa, mchezo ambao utakuwa ni hatma ya Yanga kwenda kwenye kileleni cha ligi ya NBC Premier League. Mambo ni mengi, muda ni mchache.